Wakati huo haupo hapa.
Sema wakati niko Saudi Arabia.
Wakati huo haupo.
Sema wakati niko Saudi Arabia.
Yes, kuna habari utakuwa umeiacha unajua.
Ipi tena?
Sio Ijumaa kuna wakati huo haupo hapa. Kwamba ilionekana wanapiga dua lakini mke na mtoto ulimsahau. Na wewe nilikuona ulitoa sababu ya msingi kwa nini ulipitisha pale mpaka jana juzi kwenye sikukuu ulizungumza kwenye familia yako. Kwa nini ulipitisha na nini? Na ndio maana lilizungumzwa hapa. Ukweli usemwe, lilizungumzwa, lilipitishwa hapa kwamba kwamba kwa nini mpaka mkubwa umeweza kusahau hilo.
Kwenye dawati.
Lakini kwenye kubabisha pia, mara ya kwanza ulituambia kuhusiana na muonekano wa Paula kwamba zile ni picha za zamani, masuala ya ujauzito. Lakini jana pia ni video zimeonekana. Jamani,
Rasmi.
Tumbo hilo.
tuishi kwenye nini, kwamba ni mwendelezo wa picha za zamani na video au ndio uhalisia?
Ngoja naweza kujibu hili la pili. Katika kitu Marioo kaweza ni kutuficha. Paula mjamzito kweli, lakini tukubali kwa
Ni Paulo.
Paula anazaa mtoto wa nje ya ndoa. Historia imemfuata. Historia ya mama yake na imemfuata. Wote. Yeye alizaliwa nje ya ndoa na yeye anapata mtoto wake wa kwanza nje ya ndoa. Kwa hiyo hilo tulikubali, lakini tumpongeze Marioo kwa kutuficha. Ameweza kutuficha na imewezekana.
Lakini mbona mimi nimeanza kusikia Paula ana ujauzito muda mrefu?
Tulikuwa hatujaliona tumbo.
Wadau wengi walitoa taarifa hizo.
Kwani ilikuwa siri?
Lakini kuliona tumbo rasmi, kuliona namna alivyokuwa anavaa nguo ulikuwa tuliona.
Kuna ile issue ilitokea ya Manara, alikuwa sio ndo anamvisha kipete, sio alikuwa anafanyaje ile umeona tumbo lilikuwepo limeonekana kabisa kipindi kile.
Jana. Hapana, alionekana tumbo.
Watu walikataa ile.
Unakumbuka sio ilikuwa ni issue gani?
Halikuonekana.
Halikuonekana?
Halikuonekana kabisa. Yaani hii sasa hivi ndio limeonekana rasmi.
Jana sasa.
Juzi.
Juzi.
Rasmi jana alivyoenda kufuturu kwa kula Idi pili kwa Manara limeonekana tena na jilbabi na tayari mashavu naona ameshakuwa makubwa. Mungu ambariki uzazi mwema. Mungu ambariki akajifungue mtoto aje kuwa baraka, mtoto asiwe chachu kwake. La pili, mimi nikwambie Jose, mimi nilifika Maka, ile kitu mlichokiona nilichokiposti ni kitu cha pili, siku ya pili.
Okay.
Siku ya kwanza nilifika Masjid al-Haram. Nilienda mikati kutia nia, magharibi nilikutia Masjid al-Haram, nikafanya tawafu yangu pale, nikaomba kila kitu, no video, no camera. Niliwaombea watu wote muhimu. Hapa kwenye kiti changu cha kazi nimeomba riski, mke wangu, watoto wote, vitu vyote nimeomba. Rais nikamwombea.
Kwa hiyo na si umetuombea.
Nimeombea, lakini nimeombea kimafungu. Gea nina kitu nimeombea kwa Mwenyezi Mungu akiache. Wewe pia nimekuombea kwa Mwenyezi Mungu kuna vitu viache. Huyu nimemwombea kwa Mwenyezi Mungu pia kuna vitu aviache. Kila mtu muombea cha kwake. Una changamoto yako, una changamoto yako, una changamoto yako. Nyote. Na nimeombea na inshallah ndani ya wiki mbili mtabadilika. Gea leo kaanza. Umeona alivyokuwa mkali tulipofunga kipindi.
Basi ulivyorudi wewe ndio umeleta changamoto sasa.
Gea akawa mkali maana tayari dua imeanza kufanya kazi.
Sawa.
Wewe uone kwamba
Kwa hiyo ile ya pili ikawa yale maigizo.
Ngoja nije la pili. Sio maigizo. Nilikuwa nawakumbusha kwa sababu niliona Waislamu wengine wapo. Nitaka kuwakumbusha, je, mnawakumbuka wazazi wenu na rais? Rais tunamsahau sana kwenye maombi makubwa. Ndio maana nilipofika Kaaba nikasema mimi cha kwanza nimwombee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anapokuja kutuongoza na atakapoendelea kutuongoza asije akatuongoza kwa matakwa yake, kwa interest zake. Ndio maana nikasema atuongoze kwa haki, na pale unachokiomba kimepokelewa. Leo umemwona rais kaamka na afya anacheka, yuko Monduli saizi. Ni dua zangu zile. Wallahi wa billahi dua zangu. Wallahi dua zangu.
Hakuna aliyekusema kumwombea rais. Walichosema watu umesahau watu wako wa karibu.
Sikuisahau. Sikuisahau familia. Hamna.
Na umesema ulipofika ulianza kuwaombea, ndio tunakuuliza kwa ile ya pili ilikuwa maigizo.
Siku ile sio maigizo, ile ni siku ya pili, zote za kwangu zote.
Sasa ipi ni ipi sasa?
Mimi nilikaa Masjid Haram siku tatu.
No.
Nimekaa Jidda siku moja, Maka siku tatu, Madina siku moja.
Mwijaku, tumekusikia. Kuna kitu umekipitisha, kuna kitu umekipitisha hapa.
Wewe ulifika?
Umesema kwamba umemwombea, kuna kitu umemwombea Gea aache, kuna kitu umemwombea Husna Abdul aache, na kuna kitu umeniombea mimi pia niache.
Gea. Husna ache. Uache.
Sasa wewe wakati uko kule kama tulijua na sisi tumekuombea dua, kuna vitu unatakiwa uache kweli kweli.
Na sisi tunamwombea.
Tumekuombea dua hatari.
Gea, wewe umeshiriki. Sasa nyinyi mtaomba dua kwenye huko ni mji mko.
Tumekuombea kweli kweli.
Kwani unafikiri sisi dua zetu hazifiki arshini?
Dua popote duniani.
Zinafika.
Sasa naomba niweke very clear.
Dua popote duniani.
Ushanielewa.
Dua yangu mimi, ngoja niongee Sasa ongeeni basi, nyinyi ndio mlikuwa.
Tumekuombea kweli kweli wewe. Tuache kabisa.
Dua popote duniani, kwa
Kweli tumekuachia.
Sasa
sababu hata
Dunia kweli.
hata
dini imetoa maelekezo ya
Tumekuombea kabisa uache.
basi ngoja
dua za
Yeah.
ongeeni na mimi nipe nafasi.
haimaanishi kwamba Muislamu ambaye hajaenda kule anaenda motoni. Sio kweli, sio kweli,
Dua zake hazipokelewi, sio kweli?
Jamani, mtake mkatae,
sio kweli.
Tumekuombea.
dua ya pale Masjidil Haram na dua unayoiomba Mburahati ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Aka sio kweli.
Kitu kimoja.
Ni vitu naka kudanganya.
Na nakwambia kwa tumekuombea nini?
Masjidil Haram kwenye Kaaba hii hapa.
MWIJAKU, mimi MWIJAKU.
Na ndio maana dini ikamaliza kwa mwenye uwezo.
Mwezo.
Na ndio wenye uwezo ndio sisi tunapata manufaa baraka zaidi.
Aka hata sisi huku ambao hawawezi hatuna tunapata. Kwanza wewe mwenyewe umepelekwa.
Sasa atashangaa tunakutana mlango wa pepo.
Sasa nani tafuta nani mimi nani? Gea mdomo utakupoza huo.
Gea atakuwa unaingia mlango wa pepo, yeye alokwenda kule.
Yuko pembeni.
Huyu Gea kwa dua ulizomwombea ache.
Kwenda kule sio tatizo, unafanya nini?
Dua nilivyokuombea mimi. Ukiviacha vitu kuna, lakini usipoviacha Gea utakuwa mfano wa mtu ambaye hafai kuigwa kwenye dunia hii.
Wapi?
Nimwambie dua ya kwanza ilikuwa nini kumwambia bwana? Kwa maana nini?
Leo tena. Husna.